So you're the stupid, stupid boy that she has been whining about.
Ní sùúrù.
Picha linaanza, kuna mwamba anaingia ndani. Huyu mwamba jina lake anaitwa Larry. Baada ya kufika ndani, mke wake anamkaribisha, "Baby, karibu." Lakini mwamba yupo serious na mke wake, anazidi kuangalia nyumba. Katika kukagua huko na huko, anakutana na karatasi, analiokota chini, anamwambia bibi wake, "Hii nini?" Mke wake anamwambia, "Ah baby, sorry, nilisafisha nyumba lakini ni bahati mbaya tu, nitasafisha." Larry anakasirika, anamwambia, "Sikia, kati ya vitu ambavyo sipendi ni uchafu. Kama hii nyumba inakushinda bora uondoke. Siwezi kukaa na mwanamke mchafu. Umenielewa?" Huyu mwanamke anaitwa Esther. Esther baada ya kuona mambo ni magumu akasema isiwe kesi, akaamua kuondoka. Upande wa pili tunakutana na bidada anaitwa Precious. Tunamwona anashuka kwenye gari huku akiwa amekasirika. Mchumba wake anaitwa Jeff anashuka, anamwambia, "Vipi, mbona unaondoka?" Lakini wanaonekana kulumbana. Baada ya kulumbana, Jeff anaingia kwenye gari na kuondoka, anamwacha Precious. Precious anaonekana kuwa ni mwanamke mwenye kamdomo, maneno machafu yanamtoka mdomoni, lakini Jeff amsikiliza, anazidi tu kuondoka. Katika siku nyingine tena, Maulin ni rafiki yake na Precious anaenda kumtembelea Precious na wanazidi kuongea, lakini Maulin anamwambia Precious, "Unajua hii ni mahusiano yako ya nne, lakini unawavunja bila sababu. Kwa nini huna uvumilivu? Mapenzi yanahitaji uvumilivu." Precious anamkatisha Maulin na kumwambia, "Sikiliza, niache na maisha yangu. Mimi kama mapenzi amenishinda basi niache, usiendelee kunishauri upumbavu wako tena, uniache." Maulin anasema isiwe kesi, anamwacha hivyo hivyo na ubishi wake na kamdomo chake, lakini moyoni anasema huo ubishi hautokusaidia. Kwa upande wa Larry bwana, mwamba hana baya. Baada ya Esther kuondoka, amevuta chuma kingine hiki hapa kinaitwa Imelda. Siku hiyo bwana anamsurprise, ameingia ndani, mtoto alikuwa anapika pika nini sasa. Mwamba akaamua kuonja kile chakula ambacho binti alikuwa anapika. Huyu mwamba ukiachana na usafi tu, kingine bwana anagubu. Baada ya kuonja chakula bwana akaanza kumtupia maneno machafu sana huyo binti, anamwambia, "Mbona chakula kina chumvi eh? Yaani mwanamke mzuri hivi hujua hata kupika." Bwana Imelda yale maneno alimuuma sana na akajikuta mtu fulani hivi mwenye uchungu sana, na kutokana na kitendo kile bwana akasema hii nyumba mimi siiwezi, bora tu niondoke. Tunashuhudia mwamba kwa mara ya pili tena anapoteza watoto wakali kwa sababu ya tabia yake. Yaani mwamba du ni msafi mpaka anakera yani, alafu gubu sasa. Mwamba jioni kaenda kukutana na rafiki yake anaitwa Dayo, anajaribu kumsimulia, "Bwana sikiza, mimi wale mademu siwaelewi wote nimetimua." Dayo anamshangaa anamwambia, yani mwanangu ndani ya wiki tu natimua mademu wawili. Wakiwa wanaendelea kupiga story bwana Precious akawa amekuja, alikuwa anazungumza pamoja na Dayo. Precious anajaribu kumpa story bwana Dayo, kumwambia, "Bwana mimi mpenzi wangu nimeachana naye kwa sababu alikuwa ananichiti sana." Larry baada ya kusikia chombo kipo singo bwana akadakia akasema, "Mimi siwezi kukuchiti, mimi nitakupenda mpaka utashangaa." Lakini Dayo anamzuia anamwambia, "Bwana sikia, hebu mwache rafiki yangu." Larry anamwambia, "Sikiza Dayo, mimi nipo serious, mtoto mimi nishampenda." Precious mwenyewe bwana alikuwa ishamuelewa mshikaji. Dayo akajitahidi kukaza lakini wapi, washikaji waishaelewana. Sasa hapa tunalishuhudia penzi jingine kati ya Larry pamoja na Precious. Mwamba bwana baada ya mchumba kutiki hajaonyesha unyonge, kamchukua mtoto peleka vacation, zungusha Zanzibar, mixa Dubai, nini maeneo kibao. Mtoto kalainika nini, yani kibosi. Mwamba akachukua goma ili hapo anaishi nalo. Baada ya malocation mengi mengi, Larry anamchukua mtoto mpaka magetoni, wanapikapika na mixa mahaba kama yote. Wakiwa sebleni wametulia, mara ghafla Precious kayakanyaga, kaweka glasi ya waini chini, kaigusa na mguu, bahati mbaya ikamwagika. Ehe, sikilizia sasa. We mpuuzi nini? Hujaiona hii glasi? Hujaiona meza? Kwa nini hujaweka kwenye meza? Unaona umemwaga sasa. Unajua ile carpet shilingi ngapi? Ha, sinakuuliza wewe. Lakini Precious anamuuliza, baby, ni waini tu kumwagika au kuna kitu kingine? Kama ni waini nitasafisha asubuhi. Unasemaje? Utasafisha asubuhi? Nyumba yangu ikae chafu mpaka asubuhi? Wewe mwanamke mpumbavu. Larry anakasirika, anaingia jikoni, anatoka na mopo, anaanza kufuta. Precious anashangaa, huyu mwanaume design gani jamani? Kwani kuna shida? Lakini Larry anazidi kumtukana. Precious anakasirika, anaondoka kwa hasira. Larry anamfungulia mlango na kumfukuza. Precious anaondoka huku akimtukana, matusi mengi na maneno machafu yakimtoka mdomoni. Kama tunavyomjua Precious, tatizo lake ni kamdomo. Huu muda ni usiku sana, lakini kati yao hakuna yoyote anayejali. Precious akiwa anatembea kwa hasira, mara ghafla anatokea gari na kumgonga. Kwa kuwa ni usiku sana, hakuna mtu yoyote anayemuona. Anadondoka chini na kupoteza fahamu. Maskini Precious, hakuna msaada wowote anaopata. Inafika asubuhi, Larry anaamka kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kazini. Anatoka nje na kukuta watu wengi wamezunguka pembeni ya nyumba yake. Anauliza, kuna nini hapo? Mbona mpo wengi hivyo? Larry anaamua kusogea. Anapofika eneo la tukio, anashangaa kumuona Precious akiwa amedondoka chini na damu nyingi zikimvuja. Anaanza kumuita, "Precious, Precious, amka, amka Precious." Larry anamchukua Precious na kumkimbiza hospitali. Larry akiwa hospitali, mamake Precious na mjomba wake wanaingia. Mamake Precious anaonekana kuwa ni mtu mwenye hasira, anaongea vibaya mno. "Ni nani huyu? Ni mpuzi gani kanidondoshea mwanangu? Yaani nikimjua nitamtoa mafua. Nataka nimjue huyu fangasi." Lakini kaka yake anamstopisha na kumwambia, "Tulia, tulia, tumefika hospitali, lazima tujue kwanza hali ya mtoto." Baada Ya muda daktari anakuja, anatoa taarifa ya Precious. Larry anaipokea. Mama anashangaa, ah, kumbe ni wewe. Lakini mjomba anazidi kumzuia, anamwambia tulia, ngoja kwanza tujue hali ya Precious. Dokta anawaambia hali ya Precious ni mbaya sana kwa sababu amevunjika miguu yote na hataweza kutembea. Yaani kama kutembea atatumia muda mrefu sana, si chini ya miaka 5 mpaka 10. Kwa hiyo kwa sasa atabidi atumie wheelchair mpaka atakapokuwa sawa. Baada ya dokta kuwapa hiyo taarifa, anaamua kuwaaga na kuondoka. Kwa upande wa mama Larry na mjomba sasa unaambiwa ni mtiti mtitima, kumekucha. Mama bila kuvuta pumzi kashusha kibao kitakatifu kwenye shavu la Larry, huku akizidi kumtukana, we mbwa, umeona ulichomfanyia binti yangu? Nakwambia leo nitakunyonyoa. Umemfanya nini binti yangu, malaya mkubwa wewe? Lakini mjomba anaona hapa patachimbika, anaamua kumzuia dada yake, anamwambia hapana, hii haisaidii, tusifanye hivyo, tuangalie kwanza afya ya Precious. Lakini mama haelewi bwana, anazidi kufoka na kutoa matusi. Kwa upande wa Larry katulia tuli, yani kama maji kwenye mtungi. Kapatikana leo hii sasa ndo unasikia kila mbabe na mbabe wake. Larry baada ya kurudi nyumbani anaamua kumwelezea Dayo yale yote aliyomkuta, lakini Dayo hampi ushauri, anazidi kumlaumu. Nilikwambia kwa nini ulimng'ang'ania yule mwanamke? Si unaona sasa kilichokukuta? Larry anamwambia hapana, aliondoka mwenyewe, mimi sikumfukuza, mbona nilaumu? Vipi unanishauri au unanilaumu? Mbona sikuelewi na wewe? Nimekuita hapa unisaidie, sio nilaumu. Lakini Dayo anazidi tu kumlaumu. Kwa upande wa mama na mjomba wameingia kwa ajili ya kumuona Precious. Mama anashangaa sana kumuona Precious binti yake hataongei. Mama anazidi kuumia, anasema yaani huyu kijana, kwa nini ulinishika? Ungeniacha nimpasue, ningemnyonya mafua. Lakini mjomba anazidi kumwambia hapana, hiyo haisaidii, tuangalie kwanza afya ya mtoto. Lakini mama anazidi kusema hawa watoto hata ukiwashauri vipi hawakusikilizi, ona sasa matatizo wanaokuta, mimi nimechoka bwana. Ila mama anazidi kusema ila sikubali, huyu kijana lazima nimtafutie vijana wangu wakampasue, wakamchezeshe kisawasawa, haiwezekani anaumizie binti yangu kiasi hiki. Mama anapiga simu na kutoa maelekezo kwa vijana wake wakamshughulikie Larry, lakini mjomba anazidi kuzuia. Lakini mama anazidi kusema huwezi kunizuia, lazima nimmalize, nitamaliza huyu nyang'au. E bwana, kumbe mama alikuwa serious bwana. Tunaona kweli maelekezo yalifika, vijana vidari wamemkamata Larry na kwenda kumsulubu. Yani hapa unasikia pa pa pa, alafu unamalizia mtume. Kesho yake Dayo anakwenda kumtembelea rafiki yake Precious hospitali. Anashangaa kumuona Precious akichezesha vidole. Dayo anashtuka na kuanza kuwaita madaktari, dokta, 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 dokta. Mama anaenda kumtembelea Precious. Precious anamwambia mama, mbona sisikii miguu yangu? Sisikii kitu chochote. Mbona sihisi hata movement? Mama anamwambia miguu yako umepata ajali mwanangu, hautaweza kutembea kwa hivi karibuni. Precious anaanza kuumia na kulia sana. Upande wa pili tunamwona baba yake na Larry anayejulikana kwa jina la Efe akienda kuzungumza na mjomba. Anajaribu kumwambia kijana wangu wamemteka, tafadhali naombeni mumsamehe, watamuumiza. Ni kijana wangu wa pekee, mbona mambo yanazungumzika, msimfanyie hivi tafadhali kama mmehusika. Lakini mjomba anamuuliza, hivi unahisi hayo maumivu anayopata ni maumivu kama anayopata binti yangu eh? Efe anazidi kumwombea Larry msamaha, lakini mjomba anamwambia sikiliza, usinichanganye. Hebu nyanyuka na uondoke, ondoka bwana, ondoka, ondoka. Mchana mama amerudi, mjomba anamwambia sasa sikia, inabidi huyu kijana amuoe tu binti. Lakini mama anakataa, anasema amuoe binti yangu eh? Yaani alitaka kumuoa pale, unataka mmalize sasa, siwezi kukubali, haiwezekani. Mjomba anazidi kumwambia inabidi iwe hivyo, sasa huyu binti atakaa na nani? Unahisi kwamba nani atamuoa? Mama anamwambia ni rahisi kwako kusema kwa sababu sio binti yako, lakini kama binti yangu muache, nitamlea mwenyewe. Niache, usinichanganye kwanza. Na nitahakikisha huyu kijana naivunja miguu yake yote miwili, yani lazima niivunje. Atanitambua. Lakini mjomba anazidi kumwambia hiyo sio solution, lazima utafute kitu chenye solution, usifanye hivyo bwana. Kesho yake Larry, mama, mjomba pamoja na Efe wanakutana kwa ajili ya mazungumzo mafupi. Mjomba anamuuliza Larry, umejifunza nini kutokana na hili tukio? Lakini Larry anamjibu, nimejifunza inabidi niwatreat vizuri wanawake, siwezi kurudia tena hiki kitu kilichotokea, naombeni mnisamehe. Larry anajibu akiwa na majonzi makubwa, sura yake ikiwa na makovu baada ya kupokea kipigo kikubwa kutoka kwa Vidali. Huyu mama sio mchezo, yani cheza na wengine lakini usicheze na binti yake. Oya, sio poa. Mama anamuuliza Larry, hivi unampenda binti yangu? Larry anastop lakini baadaye anajibu ndio. Mjomba anamwambia sasa sikia, lazima ukaje na washenga ili nikutajie mahali. Lakini Larry anashtuka anasema nioe? Kuoa? Mimi sijajipanga kuoa, kwa nini mnalazimisha? Mama anamkaripia, unategemea nani atamuoa? Baada ya kumvunja miguu yake unahisi nani atamuoa? Usiniletee upumbavu hapa. Mjomba anamwambia una machaguo mawili tu, aidha umuoe au uende jela, chagua. Larry anapata kigugumizi, lakini Efe anajibu atamuoa tu, haina shida boss, tunaomba uturuhusu tu twende, tutarudi tena. Larry anafika nyumbani anaanza kumfokea babake, baba ni nini umefanya hivi? Mimi nitamuoa mwanamke ambaye tembei? Babake anamwambia acha upumbavu, mjinga nini, unategemea nani atamuoa yule? Na kuuliza ulivyomvunja Vunja miguu, ulihisi nini? Lazima umuoe au unataka uende jela? Unataka ukaoze jela? Larry anaongea kwa hasira, bora niende jela ila siwezi kumuoa. Nakwambiaje baba, siwezi kumuoa yule mwanamke. Na kuanzia leo sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Baba naomba ondoke, ondoka, usikanyage nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Ah, huyu mwamba bwana kadata anaamua kutumia miemko mpaka anamfukuza baba yake, anashindwa kujua kitu anachokifanya kina madhara gani baadaye. Ni hatari. Baada ya siku chache Larry kakubali kumwoa binti, wanarudi nyumbani kwa kina Precious, lakini Precious anakataa, anasema hapana, siwezi kuolewa na huyu mpumbavu, siwezi kuolewa na huyu mpuuzi, alitaka kuniua, siwezi kwa kweli, kama mmenichoka mniambie, ila sitaki kuolewa na huyu mnyama. Lakini mama yake Precious anamwambia, mwanangu, sasa utaenda wapi? Lazima tu akuoe kwa sababu ashakuharibia ndoto zako. Precious anamwambia, kwa mama unanitupa kwa huyu mnyama, si ndio? Kama umenishindwa niache, nitajipambania maisha yangu. Efe anajaribu kumwambia binti yangu, lakini Precious anamkatiza, anamwambia mimi sio binti yako, chukua huyu mnyama wako na muondoke, msirudi tena hapa nyumbani. Mjomba anamuuliza Precious, kwa unataka Larry aende jela? Precious anajibu, mimi sijali, aende tu, aende, mimi alivyonivunja, aende tu. Ah, Precious kakaza bwana, jicho kalitoa mtoto amekasirika na hasira mbaya mbovu, anatamani hata amrukie Larry ila ndo hivyo hawezi. Baada ya siku kama mbili hivi kupita, Larry kaamua kurudi mwenye kwa kina Precious, hajalazimishwa na mtu yoyote. Anagonga mlango, Precious anakuja kufungua. Precious baada ya kumwona Larry kwa hasira anafunga mlango kwa kuubamiza. Larry anakaa nje muda mrefu na baadaye anaamua kugonga tena na kuingia ndani. Baada ya Larry kuingia ndani, anamkuta Precious akiwa amejilaza huku akiwa anakunywa pombe kali na anazinywa nyingi. Larry anamwambia sio wakati wako sahihi wa kufanya hivyo, haikupunguzii kitu. Precious anamwambia kwani wewe inakuhusu nini? Hebu niache na maisha yangu. Kwanza naomba utoke nje. Precious anamfukuza Larry na anabaki anajidunga mipombe mikali huku akiumia. Larry anaingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula, lakini anaonekana kuwa ni mtu mwenye majonzi na mawazo mengi. Kwa upande wa Precious akiwa amekaa huku ametulia, anashika simu na kuangalia picha zake, anazumu miguu yake na kujiona the way alivyokuwa anatembea, lakini anazidi kuumia baada ya kugundua kuwa sasa hivi hawezi kutembea tena. Maskini Precious amekuwa ni mtu wa kukaa tu kwenye wheelchair. Baada ya muda Larry anakuja anatembea huku anatoka ndani. Precious anachukua glasi ya maji na kumwagia, anamuuliza kwa nini wewe unatembea wakati mimi siwezi? Eh? Kwa nini unatumia miguu wakati mimi siwezi kutumia ya kwangu? Yote hiyo ni kwa sababu tu nilimwaga glasi ya wine kwenye kapeti lako, si ndio? Umefurahi sasa kuniona nipo hivi sasa, si ndio? Larry baada ya kusikia yale maneno alijikuta anaumia sana na kuanza kutoka machozi, akaamua kuondoka. Mwamba anarudi nyumbani kwake, anakaa kwenye kochi na kuanza kuyakumbuka maneno aliyokuwa akimwambia Precious. Anajikuta mtu mwenye majonzi sana na kuanza kulia machozi kwa uchungu. Katika siku nyingine tena, Larry akiwa anaenda kwa kina Precious anakutana na mamake akiwa anaenda kazini. Mama anamuuliza, hivi Larry, hebu nikuulize, unafanya kazi gani katika maisha yako? Larry anamwambia, mimi ni mfanyabiashara na ni mtu wa forex. Lakini mama anamwambia, chochote utakachofanya ila hakikisha binti yangu anakuwa na furaha na chochote atakachotaka hakikisha unampatia. Larry anamalizana na mama na kisha anaenda kuonana na Precious. Larry anazunguka upande wa swimming pool, anamkuta Precious akiwa amekaa kwenye swimming pool huku akiwa anakunywa pombe kali. Larry anajaribu kumwambia, kwa nini usiache kunywa hizo pombe Precious? Hazikusaidii, zinakuumiza tu. Lakini Precious anamjibu, umekatisha furaha yangu, sioni furaha kukaa kwenye hii wheelchair. Kwa hiyo niache ninywe pombe, niache hata nife haraka, sina furaha. Unaniambia niambia nini? Hebu niache Larry, usinichokoze, niache. Lakini Larry anazidi kumwomba msamaha na kumwambia hata yeye anaumia, hapendi kumuona katika hiyo hali. Precious anamwambia acha uongo, muongo mkubwa wewe, nimekupa moyo wangu lakini bado ukanisaliti, umenipa maumivu katika maisha yangu yote. Kwa nini lakini? Ila okay, sawa, najilaumu mwenyewe, nimekupenda kwa haraka sana, sikutaka hata kukupa muda kukufahamu, inaniuma sana. Precious anazidi kulia kwa uchungu na kwa hasira anajitupa kwenye maji, lakini Larry anawahi na kumuokoa, anamnyanyua na kumtoa kwenye swimming pool. Larry anambeba na kumpeleka ndani. Baada ya kumfikisha anambadilisha nguo. Jioni mama anarudi akiwa na haraka sana, bila shaka amepata taarifa ya binti yake. Anarudi huku akiita Precious, Precious, nini kimekukuta binti yangu? Mama anaingia ndani kuhakikisha usalama wa binti yake. Anamkuta Precious akiwa amelala kitandani, lakini upande wa pili Larry amejilaza kwenye kochi akihakikisha usalama wa Precious. Mama anawaangalia taratibu kisha anatoka chumbani. Mama akiwa anajiandaa kuondoka, Precious anakuja kutoka chumbani akiwa anasaidiwa na Annabel. Mama kuna kitu anataka kuongea na Precious, lakini ghafla Larry anaingia. Mama anamwambia Precious, ah, basi tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Precious anamshangaa mama yake, kwani kuna nini? Anyway, ila mama yangu bwana. Siku ya leo bwana, Precious anaonekana kumfurahia sana Larry na Larry kamletea zawadi, chakula ambacho anakipenda. Larry kakitoa na kuanza kumlisha. Akiendelea kumlisha bwana, ghafla vipunje kidogo vikadondoka kwenye nguo. Tunajua mwamba hapendi kabisa uchafu yani. Akataka kutoa lakini Precious anamzuia. Ila mwamba hapati amani kabisa kuona vile vipunje kwenye nguo ya Precious. Anajikaza tu atafanyaje yani.
Na Precious anazidi kumwambia acha tu, acha nitatoa mwenyewe. Jioni Precious anaonekana kuzungumza na mama yake na inaonekana anamlaumu kwa sababu mama yake anakuwa busy sana kuliko yeye, anashindwa hata kukaa naye kumshauri. Anamshutumu na kumwambia mama, umekuwa chanzo cha matatizo yangu, angalia sasa, hata sasa hivi mimi nipo kwenye wheelchair kwa sababu yako, ungekuwepo karibu na mimi nisingepata matatizo. Nani unategemea wewe rafiki yangu kama sio wewe eh? Au nani awe mshauri wangu? Umekuwa busy na kazi kuliko mimi binti yako, unanikera mama, toka, nimekwambia toka. Lakini mama yake anajaribu kumwomba msamaha, anamwambia Precious, binti yangu, naomba unisamehe, kweli ninakiri nimekuwa busy sana, lakini naomba unisamehe. Precious anagoma kumsikiliza na kumwambia mama, sitaki, nimekwambia toka mama, toka ndani kwangu. Mama anaona isiwe kesi, mashetani na mashangazi zake aishapanda, ngoja tu niondoke. Kesho yake Larry anaenda kumtembelea Precious nyumbani kwao. Anafika na kugonga mlango muda mrefu, lakini haufunguliwi. Baada ya muda Annabel anakuja kufungua mlango. Larry anataka kuingia ndani, lakini Annabel anamzuia, anamwambia huwezi kuingia humo ndani, Precious hataki tena kukuona, kwa hiyo huruhusiwi kuingia humo ndani. Larry anamuuliza Annabel, huu mchezo umeanza lini? Hebu niachie masiara, nipishe nipite bwana. Lakini Annabel anazidi kumwambia huwezi kuingia humo ndani, nimekwambia huwezi kuingia humo ndani, Precious hataki kuona. Larry anaamua kuondoka huku akiwa anajiuliza maswali mengi sana, lakini anafika mbele na anaamua kurudi. Larry baada ya kufika kwa kina Precious anaanza kumuita Precious, anamwambia Precious, najua unanisikia, siondoke hapa mpaka uje, ninakusubiri mpaka utoke, siwezi kuondoka mpaka uje. Larry akiwa anaendelea kuongea mwenyewe, ghafla Precious anatokea, anamwambia nimekusikia, lakini nimekuruhusu kuishi maisha yako, naomba uende, samahani kwa yote niliyokufanyia. Najua unaumia, najua kuna muda nakufanya uache kazi zako, lakini okay, upo free kwenda sasa. Lakini Larry anamuuliza unaongea nini eh? Mbona sikuelewi unachokiongea? Precious anamjibu ah, ninachokiongea ninakimaanisha, najua umenielewa. Uko huru sasa, unaweza kwenda. Larry anageuka nyuma huku akicheka, baadaye anarudi kugeuka mbele, anakuta Precious tayari ameshaondoka. Anajaribu kumuita Precious, Precious, mbona niacha? Njoo basi tuongee, njoo mara moja, usiniache tafadhali, njoo. Larry anarudi anajaribu kukutana na rafiki yake kwa ajili ya kumuomba ushauri. Rafiki yake anamuuliza kwani una mpango gani? Lakini baadaye anazidi kuongea, anamwambia usikate tamaa. Usiku inafika, Larry anarudi nyumbani, anajikuta kuwa ni mtu mwenye mawazo, anashindwa kupata usingizi. Anaonekana kuwa ni mtu anayemwaza sana Precious. Anachukua simu na kuamua kumpigia Precious. Precious anaiona simu ya Larry lakini anaacha kuipokea kwa makusudi kabisa. Larry anapiga simu mpaka anachoka, kisha anaamua kuikata. Anaonekana kuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Anasikitika baada ya Precious kutokumpokelea simu yake. Larry anaenda kununua zawadi kwa ajili ya kumpelekea Precious, lakini anashangaa anapofika sehemu ya kununulia vitu anasikia sauti kama Precious. Anaamua kwenda na kumwangalia, kweli anamkuta ni Precious akiwa anaongea na ex wake. Larry anamuuliza Precious, unafanya nini hapa? Anamwambia umenikuta napiga stori na mtu wangu, kwa naomba uniache. Larry anaona sio mbaya, anamsalimia mshikaji wake na Precious, kisha anazidi kuongea na Precious, anamwambia ila nimekumisi. Precious anamwambia mbona una adabu, unamkuta mtu amekaa na mtu wake alafu unaanza kuongea mambo ya ajabu, ndio nini hivyo eh? Lakini Larry anamwambia sijaja kwa nia mbaya, ila nimekuja kukuletea tu zawadi na nilikumisi na nimefurahi kukuona. Precious anazidi kumwambia kwa ukali, lakini Larry anaamua kumpiga busu la mdomoni kisha anamwachia zawadi na kuondoka. Larry baada ya kuondoka anaenda kukutana na Maureen, rafiki yake na Precious. Anajaribu kumwambia mbona rafiki yako amebadilika, nimeamua kumpenda lakini anachonifanyia sio, nimemkuta anaongea na ex wake. Maureen anazidi kumwambia ila mvumilie tu, atakuwa na hasira, labda huenda atakuwa anakupima. Lakini Larry anazidi kumwambia ananipimaje sasa wakati mimi nimeamua kumpenda, mbona ananiumiza? Maureen anazidi kumwambia mvumilie tu, ni swala la muda, atakuwa sawa. Baada ya Larry kumaliza mazungumzo na Maureen, anaamua kuelekea kwa kina Precious usiku ule ule. Larry anaongea na mlinzi, anamwambia sikia, nenda kamwambie Precious ninamsubiri hapa nje, asipokuja ninabaki hapa hapa usiku kucha. Mwambie asipokuja ninabaki hapa hapa usiku kucha. Precious anaamua kutoka nje kwa ajili ya kuja kuzungumza na Larry, lakini anapofika nje anamwambia mlinzi, sikia, siku nyingine ukimfungulia huyu nyang'au utapoteza kazi yako, yani nitakufukuza. Lakini Larry anamwambia kwani shida nini? Eti niambie, kwani nimekukosea nini? Larry anajaribu kuongea kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini Precious anamwongelesha kwa ukali, anamwambia sihitaji kukuona hapa, nishakwambia endelea na maisha yako, kwa nini bado unanifuatilia? Larry anazidi kujimaliza kwa kuomba msamaha, baadaye anaamua kumsogelea Precious kwa ajili ya kumwomba msamaha zaidi. Lakini Precious kumbe alikuwa anampima tu Larry, anamsogelea na kumpatia busu moja takatifu. Larry anaanza kuwa mpole, anasema kumbe nilikuwa ninapimwa, basi Maureen alikuwa ananiambia ukweli. Larry anamchukua Precious na kumpeleka ndani, lakini Precious anamuuliza tunaenda wapi? Mama yupo ndani. Larry anamwambia kwani mama hajui? Twende huko huko itajulikana. Basi baada ya kufika ndani, kesho yake Precious anaamua kumwaga mama yake na kumwambia kuwa mimi naelekea kwa Larry. Mama anawabariki, anamwambia oh, mmeamua kupendana, basi sawa, nendeni.
Lakini Precious anamtania mama yake pamoja na bebi wake Larry, anamwambia mmependezana, ngoja kwanza niwapige picha kidogo. Anawatania kwa kuwapiga picha pale. Katika siku nyingine tena, mahaba ni motomoto ndani ya nyumba ya Larry. Yaani hawa watu wanapendana mpaka basi. Haijalishi kwamba shida gani zimetokea, yani yote waisha ya sahau. Larry akitoka kazini anamkuta mke wake Precious akiwa ametulia taratibu kwenye wheelchair. Anakuja kumsalimia pamoja na kumtandika busu moja takatifu lenye mahaba mazito ndani yake. Basi kwa furaha wanakaa huku wakipiga stori moja moja huku wakifurahi zaidi. Katika siku nyingine tena tunamwona Larry akimsaidia Precious kufanya mazoezi. Anajitahidi kumnyanyua miguu pamoja na kumtembeza kwa ajili ya kulikava. Precious anajitahidi lakini anashindwa kutembea kwa sababu miguu yake bado haijawa sawa. Jioni inafika, Larry pamoja na Precious wakiwa ndani wanashindana kuimba nyimbo. Basi wakiwa wameshika remote wenyewe wanazifanya kama microphone, wanashindana kuimba. Huyu anaimba hivi, huyu anamcheka huyu, huyu anaimba hivi. Yaani kama nawasikia wanaimba wimbo wa Zuchu, sijui ni nani mwizi kati yao. Usiku inafika, Larry inaonekana kuna kitu anakitaka, lakini Precious anamkatalia. Larry anazidi kuforce, anakuwa anambembeleza, lakini Precious anakuwa mkali na kuzidi kumkatalia. Baada ya muda mrefu, Precious anamwambia nilikuwa ninakutania, kumbe umekuwa mpole siku hizi. Basi wanazidi kutaniana na kuwa na mahaba mengi mengi kati yao. Kesho yake asubuhi, Larry anamchukua Precious na kumpeleka kwa mtaalamu wa mifupa. Anazidi kumfanyia masaji pamoja na kumnyoosha, huku Larry akiwa amekaa pembeni anamwangalia kwa tabasamu zito, wote akiwa na furaha zaidi. Yaani penzi la wawili hawa mbona linapendeza hivi. E bwana, katika masaa ya jioni Larry, Dayo pamoja na Maureen wanaamua kumfanyia surprise Precious. Larry anakuja na kumuuliza Precious, "Precious, will you marry me?" Precious anashangaa lakini baadaye anajibu anasema yes. Basi wote wanashangilia na Larry anachukua pete na kumvisha Precious. Hatimaye penzi hili limekuwa sasa la motomoto, halali kabisa, anakuwa mke na mume watarajiwa. Familia nzima inakuwa na furaha kabisa kwa pamoja baada ya tukio hili kufanyika. Katika siku nyingine tena, Larry akitoka kazini anarudi ndani, anashangaa ndani papo vululu vulula. Anamuuliza Precious, mbona wakati natoka nimesafisha? Lakini Precious anajibu kwa utani, nakupenda. Larry anamwambia hapana, sijauliza swali hilo, nimekuuliza mbona nilivyotoka ndani nimesafisha. Precious anazidi kumwambia Larry, nakupenda. Larry anaona isiwe kesi, anamwambia okay, I love you too. Anaamua kusafisha nyumba yake mwenyewe, lakini cha kushangaza anageuka na kutana na bonge la surprise. Anamwona Precious amesimama, anamuuliza Precious, umesimama mke wangu, umepata nguvu? Larry anamkimbilia Precious na kuanza kumkumbatia. Kwa pamoja wanakuwa na furaha, wanajikuta wanakumbatiana kwa furaha zaidi na kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo amemtendea Precious. E bwana, kufika hapa mimi nakuwa sina la ziada, na huu ndo mwisho wa stori hii ya Chumba cha Mahaba. Langu jina mimi naitwa D. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.